Praise the name of the Lord. Apendi mwanga na apendi mtu ambaye anaenda mbali. So wataenda wainue wale waliokufa wa hiyo familia, na ndio maana watu wengi wanaotanga na mababu, watu waliokufa. Praise the name of the Lord. Kwa wanainuangu wanaambiwa hey, ngania gani fulani. Praise the name of the Lord. Ukila amuka, maana hapa kuna mtoto wako ambaye akona na anataka akupite. Na unajua these people huwa wanasoma mpaka nyota. Hata wale watoto utazaa mami, kuwa wanawaona katika ulimwengu wa kiroho. They know the kind of the people. Niko na mtoto wangu mmoja hapa, nataka munisaidie kumdedicate. I beg you. I beg you, my brethren, munisaidie kumdedicate. Maana dedication ya mtoto, mtoto mdogo hawezi kufanya nini? Kujidedicate. Praise the name of the Lord. So namchukua kama mtoto mdogo. Hallelujah. So nataka nimdedicate kama mtoto mdogo. Nyinyi muwe mzazi wake. Bia jirani, kama uko na jirani mwambie wewe uwe mzazi na mimi niwe kuhani. Hallelujah. Na tudedicate huyo mwana. Praise the name of the Lord. Maana katika nilikuwa napambana kujua nini inatesanga huyu mwana. So tukaomba, tukatafuta uso wa Bwana, tukamuita akaja, tukawa tunaomba, tukaomba, tukagundua alipozaliwa akiwa mdogo. Praise the name of the Lord. Mama alichukia huyu mtoto akiwa wapi? Tumboni. Maana babake alikuwa ameanza kuacha hiyo familia. So huyu mwana akachukiwa. Praise the name of the Lord. So alipozaliwa hivyo, kakazaliwa kama mtoto kale, kakaenda kakarushwa. Sasa ni mama mwingine aliyeokoa huyo mwana. Sitaki kutaja jina yake maana tuko na yeye hapa. Bwana Yesu asifiwe. So kakaenda akaokolewa kwa choo. So kuanzia pale, maana mama amemchukia, amemzaa, ameenda kumtupa wapi? Kwa choo. Ni mama mwingine alimuokolea. So maisha yake ilianzia kuharibikia wapi? Pale. Aliyemchukua pale akampa jina lake. Naye alipoona ule mtoto akaona kumbe ni mtoto wa nyota. Sasa madhabahu ya kwao ndio iliniambia, ilifanya ile ndoa ipasuke. Maana kutazaliwaje mtu wa nyota kwa hii familia? Na tulisema watu wote wakizaliwa wafanane. Atazaliwaje mtu wa nyota? Waliuliza hiyo swali. So tuliweka kisirani wao. Mama akazaa akachukia mtoto, hiyo uchungu yote akamtupa kwa choo. Shida taabu zikaanzia wapi? Aliyemchukua akampa jina lake. Aliyempatia jina akaangalia akapata kumbe mtoto ako na nyota, akachukua nyota akapea mtoto wake. Sasa akalea huyu, lakini baadaye akarudishia mama yake mtoto. So tatizo za ule mtoto zikaanzia wapi? Ile madhabahu Elisha ndio iliniambia. Praise the name of the Lord. Naye akalia sana. Nataka mnibariki ndugu zangu, tutafute sadaka tudedicate hiyo mwana in the name of, at least nasi tupande upendo in the name of. Sikatai 50, sikatai 100. Praise the name of the Lord. Tumdedicate Sunday, mnaonaje? Ama Sunday ile ingine iko mbele. Hii iko mbele ni ya madhabahu, si ni kweli? Twende ile Sunday ingine. Twende hiyo Sunday ingine, si mumjue siku hiyo. Haki mniletee 50. Praise the name of the Lord. Niletee 500, nitafurahia. Niletee 200. Praise the name of the Lord.
At least jamani nipate sadaka ambao tunaweza dedicate huyu mwana. Mnaonaje ndugu zangu? Sasa tutachaguana. Tuchukue mmoja kama mama, tuchukue mama, tuchukue yule mtoto awe kama mtoto, awe mtoto wake. Ambapo ama tuchukue mmoja wenu hapa, then to dedicate huyu, tumtoe kule, tumdedicate kwa madhabahu ya Bwana. Mnaonaje? Haleluya.
Amen.
Unaonaje, utanisaidia? Haki kama utanisaidia fanya mkono hivi, hata 20 ni pesa. Praise the name of the Lord. Sasa utakuja nayo hiyo Sunday nyingine, wacha hii, hiyo iko mbele, si sawa? Hata mimi nitatafuta. Unaonaje Kolo? Hata sisi tumuonyeshe nini? Upendo. Praise the name of the Lord. Yaani sasa uniletee ndizi mbili, tumpatie siku hiyo akule. Nani ataniletea inaitwaje? Mwetu msichana wangu. Tutaongea uniletee miwa, lakini hiyo nitamwekea kidogo akunywe. Kolo uniletee orange na kapisi ya nini ya inaitwa papaya ama inaitwa hii ya nanasi, ni nanasi.
Pineapple.
Pineapple. Usiniletee kapisi. Ulete orange. Na hiyo tukisha mdedicate Elisha tumweke hapa akule hiyo vitu kama mtoto na ateremshe na juice ya kikombe ya miwa. Unaonaje? Haki tumuonyesheni upendo. Praise the name of the Lord. Ndio tuchochee zile nyota zake zifanye nini? That is, hiyo ni madhabahu ya kwao ilinieleza. Sasa alioneangwa na wachawi mpaka wa hapa Nairobi, mpaka hata hapa Kayole kuna wamama kadhaa walienda hapo kumnyang'anya biashara. Praise the name of the Lord. Hapa hapa Kayole, sababu ilianzia family. So inaweza anzia kule nyumbani na ikakufuata. Wachawi wale mtakutana Nairobi bado watapambana na wewe. Family tree. Praise the name of the Lord. So hakuna aliyepenya kwa familia yenu. Utapenya kwa urahisi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna yeyote aliyepenya. Waling'ang'ana, wakazama. Wengine walienda kaburini na hasira, maana aling'ang'ana. Kolo, tusipoangamiza hii kitu tutapenya. Wataenda kuinua hao mababu. Na nimekueleza ndugu zangu, ndio maana watu wanaotanga na watu wamekufa. Bwana Yesu asifiwe. So hawakuonekana kabisa katika orodha za wale ambao wangekuwa makuhani na ambao walikuwa wameteuliwa kwa makuhani. Praise the name of the Lord. Sasa hii separation itaingilia hapo ndugu zangu. Nataka tutumie dhabihu ile tunaitanga madhabahu. Hello. Si unaona ile tunaitanga madhabahu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka utumie that sacrifice ya madhabahu. Lakini ukija na kuomba kwa rehema za Mungu, ukija usije kama siku zile zingine.
Zingine.
Haleluya.
Amen.
Kuna masiku na kujanga tu, maana ni duty, tunatoa yetu ya madhabahu tulipe nini? So unakuja na hiyo moyo. Naomba usikuje hivyo. Naomba ukuje tuitumie za separation that we may separate ourselves from that altar in the name of, maana itakukimbiza. Imagine itakukimbiza. Kama hatungejitolea, kama hatungejitolea kutafuta ni nini inakula huyo mpendwa wetu, ndugu zetu, hatungeelewa na hatungepata ukombozi wake. Haleluya. Nini inamkula? Family altar. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hata watoto hawakuonekana wenye nuru kwa hiyo boma, Wako watasaswa kweli? Itawezekana? Wataanza kuwapiga hata wakiwa tumboni. Nao ndawa ni separation, tutaiseparate on Sundays, ni sawa? Come prepared. Ambia jirani, come prepared. Please I beg you. Please I beg you, come prepared. Hallelujah. Wale tunakuanga na uwezo wa chini, kila mtu anakujaga na uwezo wake, si ni kweli? Just come prepared. Hakuna uwezo mkubwa kuliko wa mwingine, maana kila mtu amepewa kulingana na kiwango chake. Bwana Yesu asifiwe. Nyamshie msichana, maana kesho ndio atanisumbua. Jeremiah 35, mwamshe asikize. Jeremiah 35 verse number 4. Jeremiah 35 verse number 4. Number 4. Hiyo ni point ya pili. Ukiona amesinzia muoshe uso. Mwagia maji baridi, chota ile iko hapa ndio kali. Hiyo ubatizo. Wale tumekufa na Yesu hapa, si tunajua vile inaonjanga. Kuna mmoja nilibatiza jana, si ulisikia vile inaonja? Mama mkubwa, chota kidogo uwe nao kikombe, akisinzia nitakufanyia. Uende umwagie kidogo, atafungua macho. 35 verse number 4, soma.
Nasema hivi: nikawaleta ndani ya nyumba ya Bwana,
Inasema, nikawaleta ndani ya nyumba ya Bwana,
ndani ya chumba
ndani ya chumba
cha wana wa Anani
cha wana wa nani?
mwana wa Idalia,
Mwana wa Mikaia. Mwana wa Mikidali, twende.
mtu wa Mungu, kilichokuwa karibu na chumba cha wakuu,
Mtu wa Mungu aliyekuwa katika chumba cha wakuu, twende.
nacho kilikuwa juu ya chumba cha
Na ilikuwa kwa chumba cha Maaseya
Maaseya mwana wa Shalumu bawabu.
mwana wa Salumu.
Nikaweka mabakuli yaliyojaa divai na vikombe mbele ya wana wa nyumba ya Warekabi.
Na vikombe. Na mnajua hata Holy Communion tunatumianga? Kwa Holy Communion tunatumia?
Divai,
Si muongee, si tunakuanga nayo.
divai
Si tunatumia divai, kwani hamjui? Si tunatumia hii inaitwa aje hii? Si ni divai? Praise the name of the Lord. Si tunatumia divai hii ilisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akawawekea vikombe vya divai. Twende
mbele ya wana wa nyumba ya Warekabi.
mbele ya wana ama nyumba ya Warekabi. Twende.
Nikawaambia,
Mimi nikawaambia
nyweni divai.
kunywa divai.
Lakini wakasema,
Wao wakasema
hatutakunywa divai,
hatutakunywa divai,
kwa maana Yonadabu
maana Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu kalituamuru akisema, msinywe divai
mwana wa Rekabu baba yetu alituamuru akisema, msinywe divai nyinyi wala wana wenu
wala wana wenu wasinywe divai hata milele.
hata milele,
Twende.
wala msijenge nyumba,
Wala msijenge nyumba.
wala
Huyo mzee bwana alikuwa na maneno. Hata nyumba msijenge. Twende.
msipande mbegu,
Wala msipande. So tutakula nini?
wala msipande mizabibu,
Twende. Wala mizabibu msipande,
wala msiwe nayo,
wala msiwe nayo
bali siku zenyu zote
katika siku zenu zote.
mtakaa katika hema,
Mtakaa katika hema,
mupate kuishi siku nyingi katika
mpate kuishi katika siku nyingi
nchi ambayo mtakaa ndani yake
katika nchi ambayo mtakaa ndani yake. Fika hapo, twende malizia.
hali ya wageni.
Hali ya wageni, hakuna kujenga nyumba, hakuna kupanda. Maana sasa pale ni usimiliki nini shamba, maana utaenda kupanda na walisema. Praise the name of the Lord. Si wao walisema msinywe divai na msipande mti wa mzabibu.
Amewapeleka hata kwa nyumba ya mtu wa Mungu. Wako pale katika nyumba ya a man of God. Kisungu sinaita hivyo, a man of na amewawekea divai kunywa. Wanasema sisi hatuwezi kunywa, maana baba yetu alisema. Nini ile ambao walisema? Wao walisema nini ambayo your spirit haiwezi ikaconceive? Maana ukasema pokea manyumba, na waliambiwa hawatajenga. Pokea mashamba, na waliambiwa, praise the name of the Lord, wasiwe na mashamba, ati wao wanaishi kwa mahema kama hali ya wageni. Hata huyo aombewe na design gani, kama hiyo iliyonenwa, kama haitaondolewa ataishi umatekani. Msichana wangu Faith alikuwa amebeba sana, maana nilimuita kama shosho wake, na nilipomuita shosho, Faith wangu akabeba sana mambo ya shosho. Sasa shosho yake pande ile kwa klani yao wakulangi maini, wale Wakamba wanakuanga klani ya asi ati wanalianga, maana kuna mzee wa hiyo clan aliyemaliziwa maini, na alipomaliziwa maini akalaani maini. So wasii wakikula nini maini wanalianga macho. So Faith akawa amebeba sana, maana alikuwa anapenda shosho yake, akawa anapenda sana. Nyinyi mkiweka maini mbele zake hayuko. Praise the name of the Lord. So sasa ile miungu ya kule kwa nyanyake, kwa kule kwa mama, ikaanza kumwataki Faith. Baada amebebana na hali za wapi? Za kule. Haleluya. Sasa hawa wameambiwa msipande mizabibu, msije mkapanda mbegu, ni kumaanisha mashamba hamtakuwa nayo. Msije mkajenga nyumba, so kumaanisha hawana nyumba tena maisha yao yote. Wamepelekwa kwa mtu wa Mungu angalau awasaidie kwa kikombe ya divai, hawatakase. Lakini mioyo yao ikapinga, their spirit bado ikapinga. Kasema babu yetu, baba yetu alisema sisi tusikunywe divai, tusipande mizabibu, tusijenge manyumba na tusipande mbegu. So pokea manyumba, pokea mashamba. Haleluya. Unaachilia lakini nakurudia. Praise the name of the Lord. The spirit iko under another command. Tulisema, kumbuka tulisema, inakumbushwa, tulisema huku hatujengi nyumba nzuri, huku tunajenganga kanyumba ya matope. Bwana Yesu asifiwe. Huku hatujengi ya mawe. Haleluya. Huku tunaendanga na pikipiki. Haleluya. Huku hatuendangi na nini? Wanakumbushwa. Haleluya. Spirit inakumbushwa pale. Kile ulikuwa unajaribu kufanya kinaanza kugeuka. Kisirani anakuja from nowhere. Gonjwa anakuja from nowhere. Haleluya. Baba mmoja akaongea kitu, ni mchungaji mami, unamjua, kaongea kitu, alitupatia plot tujenge kanisa. Kuja akatupata na akatupa pahali pale, Kaniambia, kijanangu, jenga hapa church na ukae hapa mpaka siku ile utapata kwako. Nikashukuru sana. Tukakaa pale, Elizabeth, unajua that story. Tukakaa pale, tukakaa, mzee akalala, tukaenda tukalapumzisha mzee. Tulipompumzisha mzee, mareverend wawili wa kule kwa mzee wakaja, wakaambia mama, mchungaji Kioko anaweza kukunyang'anya, huyu Mkamba anaweza kukunyang'anya plot. Sasa hata sijui plot inanyang'anyanwa, sina hata karatasi, sina hata nia. Praise the name of the Lord. Sasa wakaja tena baada ya tukiwa tu ibada, reverend wawili wakakaa pale wakatungoja tukamaliza ibada, hata hawakuingia ibada, tukamaliza. Akatuambia sasa, aliyewapatia hii plot, mnajua Mungu alimuita nyumbani, sasa iko katika mikono ya mama, na tumekuja kukueleza ya kwamba sasa atokeni hapa, mtafute mahali mtaenda. Tumewapatia miezi 6. Nikawaambia haleluya kwa miezi ngapi? 6. Kijana yake mkubwa akajaribu kuwaambia, baba alisema huyu kijana yake atakaa hapa na kanisa mpaka siku atapata kwake, na alimjengea hapa, nilijengewa hapo juu, nikahamisha kanisa hapa, ikaenda wapi? Juu. Sasa alienda saa ile tulikuwa tunapambana amalize hapa tujenge plot yote pale juu. Sasa wakakosa kumsikiza, nami nikaona nikijaribu kuongea nitaonekana yale maneno ya kunyang'anyana plot ni ya kweli. Ama ungekuwa wewe ungeongea, Njoroge ungeongea, si mimi nikaacha. Ndugu zangu, hao ndugu zangu wale mimi nikaenda maombi kuomba, sasa Baba, naomba unifungulie mlango nionyeshe mahali pa kwenda. Ndugu zangu, nilijua dunia ni blanketi. Siku hiyo nilienda kuomba, nikafunga siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, namulilia Mungu, tumepewa miezi 6, na kuomba wewe uliyetuleta hapa utupatie mahali pengine. Ndugu zangu, nilipatwa na kausingizi kakanibeba. Ni katika maono nikaona dunia imeyumba kama blanketi hivi tu, nikastuka. Mzee akatokea kwa dunia na akaketi, kaniambia, kijanangu, usijali. Praise the name of the Lord. Nikaangalia nikaona ni ule mzee, kaniambia usijali, ondoka, ondoka, lakini si kwa mapenzi yangu, lakini maana wamekuambia wewe fanya nini? Ondoka. Ndugu zangu, ploti ilijaribu kuuzwa ikakata, wakatafuta pesa wenyewe wajenge. Saa ile walikusanya, mmoja akavunjika mguu, mguu ikakula milioni 1 plus. Hiyo ilionekana kwa nani? Kuvunjika kwa mguu ikule milioni plus ikaenda. Until now as we are speaking, vile vile ilikuwa ndivyo ilivyo, bali tulikuwa tumejenga madhabahu na kokoto juu ya hiyo ploti hapa, bado kuna mea miti. Praise the name of the. Hata wa leo iko miti hapo. Paka wanaendanga wanaipatia fertilizer. Hallelujah. Inaendelea na kunawiri. Iko hivyo hivyo hivyo. Kijana yake yule anajaribu kuambia, hata juzi alikuwa akaniambia, si mimi naambia hawa. Mzee alikuwa amekupatia hapa. Urudi hapa. Mimi namwambia mimi sialaani mtu. Na sitaki kurudi. Mjenge. Lakini kuna maneno ambaye baba alisema. Walisema nini ndugu zangu?
Hao waliambiwa wasijenge nyumba, hata kama wako na pesa wakijaribu itaenda kweli? Wezi enda, ugonjwa itakuja na itabeba. Vitu zingine zitakuja zitamaliza ile pesa. Utajaribu kusave lakini hautapita hicho kiwango. Hallelujah. Separation. Ambia jirani separation.
Separation.
Bana hata muende kwa Benin, hata kama Bonge yuko hai na Kathryn Kuhlman anaitwa hivyo. Haleluya kanisa. Kama hiyo haitaondolewa, ndugu zangu, hakuna kitu itasonga. Hakuna. Hiyo neno liko pale. Umeokoka na kubali, umeokoka Yesu ni Bwana. We are just adopted sons of God. Tujazaliwa Israeli, mimi na wewe. Tuliadoptiwa through the blood of Jesus. Hallelujah. Kuna watu nyuma yetu ambao wanaongea wakati ambapo wanataka kwenda mbele, wanakushika mashati, wanaamuzwa, wanaambiwa tazama, kikamba kendothi kanaitwa kitu kado, kanataka kuondoka, kanataka, kanaringa hapa, kanataka kujenga, kanataka. Hakuna mchawi anaweza roga kama hajakaribishwa, kama hajakaribishwa na wale wa nyumbani hawezi penya. Pia wao wako na territorial authorities. Hallelujah. Bia jirani, separate yourself.
Separate yourself.
Walisema aje hao mababu, ndugu zangu, hawa wawezi jenga milele yote, so wataacha vizazi wang'ang'ane waende, kisasi kingine kikuje king'ang'ane kiende, kisasi kingine ikuje ing'ang'ane iende, na itakuwa chain. Praise the name of the Lord. Itakuwa chain. Wapelekwe kwa mtu wa Mungu, spirit yao itakataa. Divai iko hapa mbele, ndugu zangu. Haleluya.
Utarudi uombe. Utarudi uombe.
Utaomba? Nakubali.
Nguo yako.
Nakubali Elisha. Praise the name of the Lord. So as long as unajua you cannot grow beyond your revelation. Praise the name of the Lord. So kama una hiyo ufunuo, si utaomba Elisha, utafunga siku 40 na ukija siku mbili tatu ile kitu, until you break that altar and separate yourself. Praise the name of the Lord. Hallelujah kanisa. So hawawezi fanya nini? Na tuone wengine ambao wanatawala katika anga. Zechariah 1:28. Mniangalie time. Kuna mtoto anatoka mbali. Zechariah 1:28. Soma ukifika. Zechariah yuko pale mbele. Peter, Jeremiah, Lamentations na Ezekiel. Tende kidogo pale utamuona. Sijui kama amepakana na Ezekiel ama akoaje, lakini utamuona pale mbele. Tafuta tu wale wa digital soma
Hakuna 20.
Zechariah 28 hakuna
Zekaria 1 umesema
1, yeah, chapter 1:28.
hakuna.
Eh?
Hakuna.
Hebu angalia 18. 18 iko. Ya, ni 18, angalia 18. Soma.
Inasema hivi.
Inasema,
Nami nikainua macho yangu
nikainua macho yangu nikaona, tazama pembe nne ni authorities, principalities ambao wanatawala.
nikaona, na tazama pembe nne.
Twende.
Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi?
Nikauliza yule malaika aliyesema nami, nini hii?
Naye akajibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda,
Naye akajibu, hizi ndizo pembe zilizotawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu.
watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu.
Katawanya vitu tatu, zile pembe, that is authorities, those are the powers, they are the rulers. So Israeli na Yuda hawakutawanyika kwa kuchukiana.
Wawatiete ni kuchukiana ambayo ilifanya wapigane. Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na pembe nne. Ni pembe tatu ama ni nne?
Nne.
Nne. Ambaye alikuwa anainua. Anasema Juda. Si mnaonanga familia nyingi hakuna upendo. Upendo sio the real love. Mfano, sister yangu ni Elizabeth, mfano tu, ama Miriam, ama Purity, brother yangu Collins na Elisa Njoroge na wengine. Praise the name of the Lord. Sasa tuwe sisi ni madugu. Sasa kila katika hali za sikukuu tunakuja pamoja, tunakula, tunasherehekea, tunaulizana mnaendeleaje? Haleluya, naendelea msuli nini, tunamaliza. Lakini tukiondoka, hata mioyo yetu na mawazo yetu hayapo pamoja. They are speaking different language. Jaribu upige simu, haleluya, useme nimelemewa na hii, maana undugu ni kufaana. Utapata wawili watatu kwa hiyo familia ama mmoja ndio wako na true love, ndio anakuwazia. Gonja siku ile utapungukiwa, ndio utajua kwamba squirrel haitwi mtono. Haleluya, ya kwamba squirrel ni squirrel. Kumbe mlikuwa mandugu, sababu baba anaitwa Kilonzo. Haleluya. Ndani kuna hiyo ndani kwa moyo ambako huwezi soma, hayuko na wewe, hako na wewe. Saa ile mnakula kuku minofu, saa ile una shida. Tapata ina family mtu mmoja tu ndio ako na true love ama wawili. Nikalemewa siku moja, nikapungukiwa, sikulemewa. Niko na wadada na ndugu zangu nyuma ambao nilisimama na wao, hata waone hii, waone hii kama wataona. Faith, nikawa nimepungukiwa na 2000 shillings. Nikapigia mmoja simu, nikamwambia hebu nitumie elfu ngapi? 2. Kuna kakitu kamenilemea, napeleka mtoto shule. Kaniambia nipatie 2 hours. 2 hours. Hata ule mchawi mkubwa wetu alikuwa anajua Kioko alikuwa anaomba 2,000 kwa fulani. Nilipigiwa simu kutoka nyumbani, mzee mmoja ametumwa. Mimi sipenda hypocrisy. Nikaamua kukupenda na kupenda na moyo wangu wote. Haleluya. Mzee kanipigia simu akaniambia nimetumwa nikwambie umano naangania, yani toka acha fulani, mbona unamsumbua? 2000. Sasa nikafikiria kama majira ingekuwa inarudishwa nyuma, ile pesa yangu nikulipia shule singekulipia, ile vitu nikununulia singekununulia. Lakini sasa hiyo ni hasira inaongea. Na inasema kama majira ingerudishwa nyuma. Lakini naumwa Roho Bwana akanikumbusha tumaini langu ni wewe. Nikapigia dadangu hapa, kamwambia nimelemewa na hii, nataka kupeleka mtoto Faith shule. Hata haikumaliza dakika kadhaa, huyu mwana akanipatia 5000.
Elizabeth wakosa mahali pa kujenga na waweza kukatia shamba niko nayo. Haleluya kanisa.
Amen.
Lakini dadangu kuzaliwa na ndugu yangu imekuwa story sababu ya 2000. Sasa turudi kwa maandiko. Huenda sikupenda kwao ni zile pembe ine, ile pembe ine.
Nne.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ambao ziliinuliwa wakaambiwa Juda na Israeli hakuna kukaa pamoja, so wakatawanywa. Ni nini hiyo ambayo iliwatawanya? Ni nini hiyo ambayo inatawanyanga vitu zenu ama vitu za mikono yako? Ukipata pesa huwezi tolea, niamusia atanisumbua kesho. Praise the name of the Lord. Diana, tupa macho, akona usingizi huyo mtoto. Mama mkubwa, ukienda hivi chota ile maji baridi kuja nayo. Praise the name. Atanisumbua kesho, acha nimfunze hii vitu. Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini hiyo inatawanyanga vitu zako? Wengine mlichumbiwa na mkaolewa. Haleluya.
Amen.
Siku zile za kuchumbia, kuna wale walikuja
Amen.
wakienda, huwezi eleza nini ilikuwa ina tawanya. Pembe ile ziliinuliwa. Hiyo ni madhabahu ambayo iliinuliwa ikawekwa kafara pale, ndio ilikuwa inatawanya hiyo nchi. Tazama, nikaona pembe ngapi? Soma hiyo maandiko tena.
Nasema hivi: nami nikainua macho yangu nikaona, na tazama pembe nne.
Natazama pembe nne.
Nami nikamuuliza yule malaika
Nikamuuliza yule malaika
aliyesema nami, nini hizi?
aliyesema nami, hizi zinafanya nini hapa?
Akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda,
Kaniambia, hii ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu, zikawaweka apart, zikafanya wale adui wakawapiga, zikafanya adui zao wakafanya nini?
na Israeli na Yerusalemu.
Wakawakalia na wakatawalwa na kina Nebukadnezar na wale wengine. May the Lord deliver us in the name of Jesus. Nani anakutawanyanga vitu zako? Unakuwaga na ndoto. Nani wanatawanya ndoto zako? Pembe hizo nne. Hayo ni mamlaka. Praise the name of the Lord. Mama, sema Bwana Yesu, ninakuomba pembe langu iinuke juu ya pembe za maadui zangu, kama pembe ya Daudi, pembe yangu iinuke in the name of Jesus.
Bwana Yesu, ninakuomba pembe langu iinuke juu ya pembe za maadui zangu, kama pembe ya Daudi. Pembe yangu iinuke. In the name of
Pia Yesu makofi kama unaweza. Now Ezekiel, tumalize na Ezekiel 1:25. Si hapo ya Ezekiel 1:25 na tumalizie pale. Tuone na timu ingine hapo tuiondoe kwa nini, alafu tuingie kwa deliverance kidogo na Bwana atukuzwe. 25 ya Ezekiel chapter 1.
Inasema hivi: tena palikuwa na sauti ya juu ya anga,
Nasema kulikuwa na sauti kuu ya anga,
lile lililokuwa juu ya vichwa vyao.
twende,
Hapo waliposimama walishusha mabawa yao.
wakashusha mabawa yao. Ni hapo kweli? Twende 25 eh?
25.
Kusoma twende.
26 nasema hivi: na juu ya anga
Na juu ya anga.
lililokuwa juu ya vichwa vyao.
Nimewaambia Ezekiel chapter,
1:25.
mnisamee, nilikuwa nimefunga na nilikuwa na usingizi, tulilala kesha. Bwana Yesu asifiwe. Pole Collins, ni 11.
Amen.
Tulikuwa tumelala kesha, nilikuwa nimefunga, so mnisamee. Angalia 11, chapter 11. Nafikiri ni chapter 11, uone 25 vile inasema.
Nasema hivi: ndipo nikawaambia watu wa uhamisho, Habari ya mambo yote aliyonionyesha Bwana.
Inasema twende, Aliyonionyesha Bwana. Tende. Inafika hapo?
Nafika hapo.
Hebu nijiangalilie. Emmanuel, sinishikie keyboard kidogo. Haleluya, Hosanna. Haleluya. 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 Oh. Haleluya. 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 Sana. Haleluya. Ni 11. Angalia verse 1 na 2.
Verse 1.
Ya inasema, twende.
Inasema hivi: Tena roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana
Roho ikaniinua hata lango la mashariki kwa nyumba ya Bwana
lililoelekea upande wa mashariki,
inayoelekea upande wa mashariki,
na tazama, mahali pa kuingilia palango
mahali pa kuingilia malango
palikuweko na watu 25,
palikuwa na watu 25.
na katikati yao nikamuona Yaazania
Nikamwona Yaazania
mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya,
mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya huyo.
naye ni wakuu wa watu.
Nao walikuwa wakuu wa watu, walikuwa watawala wa watu.
Wakuu wa watu.
Twende, twende.
Mstari wa pili, akaniambia, mwanadamu, hao ndio watu wale watungao uovu
Kaniambia mwanadamu, hawa watu ndio wale wanaotunga uovu.
na kutoa mashauri mabaya
Kwa watu ndio wanatoanga mashauri mabaya
ndani ya mji huu.
katika mji huu. Twende, twende.
Mstari wa tatu, wasemao wakati wa kujenga nyumba
Wanaosema wakati wa kujenga nyumba si karibu,
si karibu, mji huu ni sufuria
mji huu ni sufuria na sisi ni nyama.
na sisi ni nyama.
Au ndio wanasema, maana wameketi katika Eastern Gate. Mali jua huwa inachomokea hapo, ndio baraka nyingi hutokea. Maana kilio huwa usiku pale Western, asubuhi wa furaha pale Eastern, jua ikichomoza. Sasa wako 25 na ni wakuu wa watu, watawala. Wanaona ukiomba unasema mwaka huu nitajenga. Omba mwaka huu nitaenda Dubai, mwaka huu yule nisiombe. Haleluya! Wanaona ukiomba wanasema hawa watu hawa wanasema ni watajenga, lakini wao wakasema wale 25 ya kwamba wakati wa kujenga bado, kumuti ni sufuria nao watu ni nyama. Sema mji wangu sio sufuria.
Mji wangu
Toa macho kama ya askari. Mji wangu si sufuria.
sio sufuria,
Kazi yangu sio ya kunisustain.
kazi yangu sio ya kunisustain,
Biashara yangu sio ya kunisustain.
biashara yangu sio ya kunisustain.
Yeah. Sio ya hand to mouth. Atakuwa anapata mkate tu wa kila siku, lakini sikujenga, ni sufuria na nyama. Sufuria na nyama, lakini hakutaonekana hata kidogo ya kwenda kujenga, hata kidogo ya kwenda kununua shares, hata kidogo ya kwenda kununua saba, maana ni sufuria na nyama. Kuna nyama ya 50 bob. Siko hata ya 100, hata ya 30. Moja ni sufuria na nyama. That His limitations. So wote wa hiyo mji, hata kama wanatamani kwa something, kuna watawala wako Eastern Gate wanasema hapana, they are spiritual controllers. Haiwezi kuwa hivyo, wanasema huyu hawezi fanya hivi, wanasema ana ni sufuria na nini na nyama. So wao wanatoa ushauri mbaya, wanalaani, wanaachilia maovu, wanaongea kinyume na vile wewe unataka. Ukisema kuwa hivyo, na wao wanaenda kwako kwa ile mlango, wanasema it is not the time. Na maana Yuda na Israeli hawajui hao watu wakuwa watu wanaishi pale na wanaketi pale, bado ushauri mwovu utaendelea kufanya nini? Kutolewa until siku ile watasema, watainuka waseme, maisha yetu haitatawalwa, haitakuwa controlled by the evil people, by the evil controllers, in the name of. Waseme malango yao, katika malango yao katika mji, maneno ya waovu hayataingia hemani mwao. Sina uhusiano na wao, hatuabudu in one kingdom. Praise the name of the Lord.
Amen.
Maneno yao naifanya kuwa bure na takataka in the name of nitajenga, and that is enough. Mji wangu sio sufuria na nyama, hapana. Hata hiyo nyama hatupati ya kutosha. Haleluya!
Amen.
Wangapi mlikula samaki ya kupakwa? Hale. Nani wangapi mlikula samaki ya kupakwa? Ni Njoroge peke yake, hata mimi sijawahi kula. Njoroge, unajua kupika samaki ya kupakwa? Utanipakia hata. Tunaweka nyama na ukuje. Tafadhali tupikie samaki ya kupakwa. Kuku tumekula hata Emmanuel namuulizanga nini unakula hujakula, ananiambia kile sijawahi kula ni samaki ya kupakwa. So Njoroge atupikie samaki ya kupakwa. Mnaonaje? Haleluya. Bwana tubariki hata twende holiday in the name of fanya kamuguni kama uko holiday. Nione wale wanajua holiday vile inaenda hapo. Haya kamugu kamoja kana kwanga sitoi kile kingine kana kanyangitwa mahali. Wakienda kule beach holiday. Praise the name of the Lord. Maana mji wangu kuanzia leo si nyama na sufuria. Hiyo ni maneno yao. Lazima nifanikiwe, lazima nishike nyumba, lazima nipate mashamba, lazima ndoto zangu zote zitimie in the name of Jesus.
Jesus.
Elisa, end it. End.
Kwa nini
Tinia kukatune.